Nne, maneno yote yenye kujenga. 4:29. Yasitoke masengenyo, yasitoke ghadhabu, yasitoke maneno yote mabaya ambayo mtu atakayasikia yataharibu, hayatamjenga. Tunakuwa watakatifu katika kila eneo. Ukiona kuna eneo ambalo uko vizuri, unamwambia Bwana, naomba unisaidie. Bwana, naomba unisaidie. Hakika kuna eneo fulani siko vizuri. Nikiangalia ndani yangu najiona katika viwango vya utakatifu, na wewe umesema tu watakatifu, ila kuna eneo moja mimi siko vizuri. Niwaambie tu katika mambo ambayo Mungu huwa anayajibu ni pale ambapo tunapomtafuta Mungu kutaka atubadilishe tabia zetu, zitake kumfanana na yeye zaidi. Unapokwenda na kumwambia Mungu, mimi ndani yangu nina kitu fulani ambacho kisichokufaa, nina tabia fulani ambayo nikiangalia ndani yangu nimejaribu siwezi, ninaomba unisaidie. Mungu huwa anajibu, Mungu huwa anajibu. Na moja katika mambo ambayo Mungu huwa anajibu ni pale tunapomwendea kumwambia udhaifu wetu. Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Ni pale tunapoamua kujisalimisha mbele zake na kumwambia katika mwenendo wetu wote, mimi sio mtakatifu. Sawa sawa neno lako wewe umerudia zaidi ya mara katika ile mambo ya Walawi kusema iweni watakatifu, iweni basi watakatifu, iweni basi watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anasikia na anajibu. Kwa hiyo maisha ya kuwekwa wakfu ni maisha ya kuishi maisha matakatifu, ni maisha ya kumwishia yeye, ni maisha ya kumpendeza yeye katika kila aina mwenendo na safari, tunapoamka, mpaka tunapokwenda kulala, wakati wa usiku pia tunakuwa watakatifu. Ni mzunguko wa kumwishia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie pande mbili za kuwekwa watakatifu. Pande mbili za kuweka watakatifu. Niko pande mbili za kuweka watakatifu. Tutapitia katika ile Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, ndipo tutakapopata sasa pande mbili za kuwekwa watakatifu. Upande wa kwanza ni ule kwa ajili ya Bwana na upande wa pili ni kutengwa kwa mambo ya dunia. Upande wa kwanza tunapata katika ile Warumi 12 na ule mstari wa kwanza ambayo inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Hii ina maana gani? Ni pale ambapo unaamua kuyatoa maisha yako yote yaweze kuwa wakfu kwa Bwana. Unautoa moyo wako, unayatoa maisha yako, unatoa akili yako, unatoa kipawa chako, unatoa muda wako, unatoa hata na mambo yote ulionayo kwa ajili ya kuishi Mungu. Haleluya! Hali ya kwanza ni kutengwa kwa ajili ya Bwana. Ni pale ambapo wewe mzima mzima unajitoa kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hataki tu sisi sehemu tu ya maisha yetu ndio tuweke wakfu. Mungu anataka maisha yetu yote tuweze kujiweka wakfu. Katika mwenendo wetu wote tuweze kuwa watakatifu, kama ambavyo tumeona hapa. Iweni watakatifu kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Zishikeni sheria za Bwana, zishikeni sheria zake, zishikeni sabato zake. Ana sabato anazungumza pia habari ya sheria zake ambazo zipo ndani ya mioyo yetu. Na kama unapofanya jambo ambalo sio zuri, ndani yako unasikia dhamiri inaanza kulalamika kwa jambo hili unataka kwenda kufanya sio zuri mbele za Mungu, inaanza kuzungumza ndani yako. Kwa nini? Roho imeunganishwa na Mungu. Roho wa Mungu ni mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo sasa ndani yake dhamiri yako inaanza kukushtaki, kukuambia kwamba hili jambo sio takatifu, Jambo hili litakutenganisha na Roho Mtakatifu aliyopo ndani yako. Kwa hiyo ndani anaanza kuugua, dhamiri inaanza kuhuzunika, kulalamika, lakini tunaipuuzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine la pili ni kutengwa na mambo ya dunia, mambo maovu. Ile Warumi 12 na ule mstari wa pili anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kujiweka wakfu hakumaanishi kusema mimi ni mali ya Mungu, mimi ni mali ya Mungu, unaishia mimi ni Mkristo. Inaenda mbali zaidi. Ni pale ambapo tunapoamua kujitenga. Wiki iliyopita tulizungumza habari ya kutengwa. Tunawezaje kujitenga katika dunia hii ya uovu? Tuliangalia baadhi ya mambo mengi ambayo tunaweza kujitenga. Kwa hiyo hii aina ya pili ni kutengwa na mambo maovu ya dunia. Kwa hiyo tunasema hapana katika dhambi. Dhambi inapokuja unasema hapana. Unasema ndio kwa Roho Mtakatifu na hapana kwa tamaa za mwili. Sasa imeandikwa ya kwamba Roho Mtakatifu huyo atakapotuongoza sisi hatutaziishia tamaa. Pale tunapoamua kuongozwa na Roho Mtakatifu, tamaa za mwili zinakosa nguvu. Kwa hiyo hapana katika tamaa za mwili, ndio kwa Roho Mtakatifu. Hapana kwa dunia, ndio kwa Mungu. Hapana kwa uovu, ndio kwa Mungu. Hapana katika kila jambo lisilompendeza Mungu na kumchukiza Mungu. Yako mambo ambayo ukiangalia kwa asili yake yanachukiza Mungu, yanamchukiza Roho wa Mungu anayekaa ndani yako, haiko mbali, yuko kwako ndani. Kwa haya mambo yote tunajitenganisha nayo. Tumezungumza kwa kina sana katika ile somo ambalo tunazungumza wiki iliyopita, kutengwa. Jinsi gani tunaweza kutengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ni muhimu sana kuwekwa wakfu? Kwa nini ni muhimu wewe mwenyewe kujitenganisha, kuishi maisha matakatifu? Kwa nini? Sababu ya kwanza tumeshaiona, tumezungumza kwamba kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtakatifu. Yeye Mungu ni mtakatifu kwa asili. Tumeona katika ile Petro wa kwanza mstari ule wa 15. Tumeona anasema mstari wa 16, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu wetu, msingi wa utakatifu wetu hautokani na sheria za wanadamu, hautokani na maoni ya mtu, hautokani na hisia za mtu, hautokani na taratibu za kanisa, bali unatokana na Mungu mwenyewe kuwa mtakatifu. Kwa hiyo tunakuwa watakatifu kwa sababu Mungu mwenyewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuta Mkristo anasema anampenda Mungu, lakini wakati huo huo hapendi kuishi maisha matakatifu, huyo ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hajamjua Mungu kwa asili yake jinsi alivyo. Kwa kadri ambapo tunamsogelea Mungu, ndivyo ambavyo tunaanza kujiona wadhaifu ndani yetu, ndivyo ambavyo tunataka kuwa watakatifu zaidi. Hebu angalia katika ile Isaya sura ya 6 katika mstari wa 5. Tumesoma Isaya 6 mstari wa 5. Tunaona maserafi wakamwita kwa sababu Isaya alifunuliwa akaona utukufu wa Mungu, akaona jinsi Mungu alivyo mtakatifu. Alafu maserafi wakamuita mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Alafu tunaona sasa namna ambavyo Isaya alivyomkaribia Mungu zaidi. Ukienda katika ule mstari wa 5 anasema ole wangu mimi, anasema midomo yangu itanena leo maovu. Mwanzo hakusema kama yeye ni mwovu. Kwa nini? Alipomkaribia Mungu zaidi akaanza kuona kwamba yeye anatakiwa kuweza kuishi maisha matakatifu. Akaanza kuona kwamba anatakiwa kuanza kujitenga. Maana akaanza, ole wangu kwa sababu mimi na midomo michafu. Soma ule mstari wa 5, Isaya 6 na mstari wa 5. Anaanza kujiona. Kwa nini? Kwa sababu amekaribia Mungu aliye mtakatifu, ambaye maserafi wanamuita mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mbinguni amejaa utukufu wa Mungu, umejaa katika usafi na utakatifu. Malaika Mbinguni, wazee 24 juu wenye uhai wanne wamemzunguka, maserafi, makerubi na watakatifu wa Mungu walioshinda na kuoshwa kwa damu ya mwana-kondoo. Maserafi wanaongoza kusema, wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kwa asili yake ni mtakatifu. Mahali pengine panasema iweni watakatifu, kwa sababu hakuna atakayemwona Bwana asipokuwa huo nao utakatifu. Utakatifu, utakatifu, utakatifu ni vazi la kwenda mbinguni. Lakini sababu nyingine ya pili ni kwa sababu tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Tumeokolewa kwa damu, tumeokolewa kwa damu ya thamani sana isiyoharibika, damu ya thamani ambayo si fedha wala dhahabu. Duniani tunaona fedha, duniani tunaona dhahabu, tunaona vitu vya fahari kwamba ni vitu vya thamani sana. Mtu leo hii akiwa na fedha, leo hii mtu akiwa na dhahabu, bali anaonekana ni mtu mwenye heshima kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linatuambia tumeokolewa kwa thamani kwa vitu visivyoharibika. Anaanza kuvifananisha vitu vya duniani ambavyo wanadamu wanaviheshimu sana na kuviona vya thamani kama fedha, kama dhahabu na vitu vingine vya thamani na vitu vya thamani. Lakini tunaambiwa sisi tumekombolewa kwa damu ya thamani, haikutokana na vitu visivyoharibika, bali tumetokana na Mungu mwenyewe kujitoa dhabihu kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Thamani yetu inakuja kwa Mungu mwenyewe kumwaga damu yake ili wewe na mimi tuweze kuokolewa. Ndio maana katika Petro wa kwanza sura ya 18 mstari wa 10, Petro wa kwanza sura ya 14 na 19 anatuambia, kumbuka mstari Petro wa kwanza mstari wa 15 na ule 16 anazungumza juu ya habari kuwa watakatifu. Lakini ukienda mbele kidogo sasa, ukienda ule mstari wa 18 na mstari wa 19, Luka kama mstari miwili, anaanza kuzungumza pale, anatenganisha utakatifu, iweni watakatifu kutoka utakatifu. Alafu anaenda mbele sasa, analinganisha kwamba sisi tumekombolewa kwa damu ya thamani, haikutokana na vitu viharibikavyo. Anasema hivi, nanyi mwafahamu. Kuna nafasi walikuwa wanafahamu, na maana anawaambia nanyi mwafahamu, kwa sababu watu waliona Yesu alipo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nanyi mwafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Anaweza kuvitaja vitu vinavyoharibika, kwa wanadamu wanaviona vya thamani sana, si kwa pesa, si kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Nini maana yake? Tulinunuliwa kwa damu ya thamani sana, kama ambavyo yeye alivyokuwa hana ila, naweza kutaja pale sifa zake, asiye na waa, ndivyo ambavyo hata sisi hatutaki kuwa na doa katika mwenendo wetu wote. Tunapaswa kuwa watakatifu. Tulikombolewa kwa thamani kubwa mno. Kwa hiyo hupasi kuishi maisha ya kawaida kama mtu mwingine wa kawaida. Hupasi kuishi katika mwenendo wa kawaida kama mtu mwingine asiyejua thamani yake. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Mungu anakuthamini kwa sababu wewe alikuhamisha akakuingiza katika ufalme wa pendo lake ambao unadumu ndani ya Yesu. Huko ndani ya Yesu, usiangalie mazingira ambayo unaishi, usiangalie namna ambavyo hata kama ulimwenguni wao wana pesa, kama wao sema wana fedha na dhahabu, wana kila kitu na wewe hauna, lakini jihesabu kwamba wewe ni wa thamani sana. Kumbuka ya kwamba maisha yetu ya duniani hapa yanapita. Maisha yetu ya duniani hapa yana mwisho. Kuna siku tutaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wa thamani sana. Usiishi kama dunia inavyoishi. Ishi kwa sababu Mungu mwenyewe alikununua, akatoa damu yake, akatoa, akajiweka wakfu ili wewe na mimi tuweze kukombolewa. Kwa tulinunuliwa kwa damu ya thamani. Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 15. Neno la Mungu linasema tena alikufa. Wakorintho wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 15. Neno la Mungu linasema tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiishi tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hili ni andiko muhimu sana. Kwa kumbe Yesu alikuwa pale msalabani Sisi tusiishie wenyewe tena kama tunavyotaka kuishi sasa na dunia, bali tuweze kuishia yeye aliyekufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu nyingine kwa nini tunapaswa kuishi maisha matakatifu, sisi ni viumbe vipya, sisi tumegeuzwa, sisi tumetolewa katika ufalme wa giza na kuingiza katika ufalme wa nuru, kutoka katika ufalme wa shetani na kuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake na kuingiza katika ufalme wa Mungu. Mwanzo tulikuwa watu wa giza na matendo ya giza, lakini sisi tuliponunuliwa tu tukampokea Roho Mtakatifu akatuwekea muhuri, akatuweka muhuri na kukaa ndani yetu. Sisi tumekuwa kiumbe kipya. Ukisoma katika ile andiko ambalo tunalisoma mara kwa mara katika Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yale mambo yote yamepita, na tazama huyu mtu yamekuwa mapya, amekuwa kiumbe kipya, sio yule tena wa zamani, sio yule tena wa zamani. Huyu mtu amekuwa mpya. Amekuwa mpya kwa nini? Hebu tuangalie mambo ya kale yamepita. Ni kwamba katika maisha alikuwa na maisha ya uzinzi, sio uzinzi tena. Alikuwa na maisha ya uongo, sio uongo tena. Alikuwa anasengenya watu, asengenyi watu tena. Alikuwa na mambo ambayo ya kutokusamehe, sasa hivi anaweza kusamehe. Mwanzo hata mtu akimkorofisha kidogo, alikuwa anaweza kununia, anaweza asiongee naye hata siku kadhaa, anaweza akajenga chuki juu ya mtu. Lakini sasa hivi huyu mtu ni wa kutoa rehema, huyu mtu amejivika moyo wa rehema, sio yule tena ambaye mwanzo alikuwa hawezi, lakini leo sasa kama kiumbe kipya anaweza kusamehe kama vile Yesu Bwana wake alivyosamehe pale msalabani, pamoja na watu kumpiga na kumchoa na kumchoma, bado alisema Baba uwasamehe, kwa sababu hawa hawajui walitendalo. Mungu naomba uwasamehe. Tunaona hata Stefano, mstari wa 5, unaona pale Stefano alipopigwa kwa sababu nini? Alikuwa ameshakuwa kiumbe kipya, akasema uwasamehe. Hebu fikiria mtu anakupiga mawe, tukisema Yesu akasema huyu kweli alikuwa ni mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu. Lakini pale Yesu alipokuwa msalabani alikuwa mwanadamu kamili na Mungu kamili. Ile nafsi aliyokuwa pale mwanadamu pale ilikuwa inapigwa, alikuwa katika hali ya ubinadamu 100%, kwa maana maumivu alikuwa akiyasikia. Stefano naye katika ubinadamu amepigwa mawe na Sauli akiwa amekaa pembeni pale, anasema Baba uwasamehe. Nini anaanza hapa, anaona mbingu zikafunguka, anamuona mwana wa Adamu, anamuona Yesu Kristo akiwa amesimama. Mara zote Yesu alikuwa anakaa katika kiti cha enzi pamoja na Mungu Baba, lakini siku hiyo Stefano baada ya kuweza kuisimamia imani hata katika mauti, tunamuona anamuona Yesu akiwa amesimama, anampokea, mwanangu, umeshinda kama mimi nilivyoshinda, njoo huko niliko. Kuishi maisha matakatifu, tunakuwa kiumbe kipya katika mwenendo wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Chuki ni matokeo kwamba ya maisha mapya. Unapo umeokoka sasa hivi, ndani yako una chuki, ndani yako una wivu, ndani yako una ghadhabu, ndani yako una masengenyo, ndani yako je, tamaa ya mwili, ndani yako una mambo yote ambayo mwanzo yalikuwa yapo, je bado yapo? Umekuwa kiumbe kipya. Kama bado, nakwambia na tena nasema, ukiitwa uko katika hiyo, hautaurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Si maneno yangu, ni maneno ya Paulo mwenyewe. Anasema kama nilivyokwisha kuambia na tena nawaambia, watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Galatia 5:19. Lakini pia katika Yohana, Ufunuo wa Yohana, unaona imeandikwa mara nyingi sana, hawataurithi katika ufalme wa mbinguni. Waongo, wazinzi, wanani, hawataurithi katika ufalme wa mbinguni. Ndio tunaitwa kuitwa maisha ya watakatifu, kujitenga nao. Tupo duniani mpaka Mungu anasema iweni watakatifu. Kwa hiyo kumbe ipo nguvu ya kushinda, ipo nguvu ya kuishi maisha, tunakuwa kiumbe kipya. Ni kumwambia tu wewe kwa moyo mnyenyekevu, hitaji hata mwanadamu, wewe mwenyewe tu kwa moyo wa kuamua ndani yako, mwambie Bwana, mimi jinsi nilivyo unanijua vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, Niko mbele zako, wanijua vyema Bwana, wanijua,
Jua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
wanijua, niko mbele zako. Pamoja na kwamba Bwana anatujua vyema jinsi tulivyo, lakini anataka wewe mwenyewe kwa kuamua kwa nafsi yako uweze kuweza kutambua na kuchukua hatua na kumfuata Bwana na kumwambia, hakika mimi nilinunuliwa kwa damu yako ya thamani, lakini bado nimerudi au sijataka mwenyewe kuweza kukufuata. Kuishi maisha matakatifu yanahitaji wewe mwenyewe kujiweka wakfu kwa Mungu na kumwambia, kuanzia sasa mimi nitakuishia wewe. Pale tu ndani yako na dhamira yako inapokuwa imeunganika na ukweli wa moyo wako, Mungu huwa anachukua nafasi kwa nguvu ya kushinda dhambi. Yale usiokuwa uyawezi, ulikuwa unashindwa, unashangaa unaanza kushinda. Yeye anaangalia, anajua kama hujamaanisha, anajua kama unamdanganya, anajua unajidanganya nafsi yako mwenyewe, anajua. Kwa pale ambapo wewe mwenyewe umeamua kumekuwa kiumbe kipya kwa mambo ya kale, tabia za kale zisizofaa, marafiki wa kale wasiofaa, mazoea yanayokuchochea katika dhambi ya kale, tunatakiwa kuyaacha. Uongo, mambo ya namna hiyo yote tunapaswa kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Tuko ndani ya Kristo, tuna Bwana mwingine, hatuna tena yule Bwana ambaye tulikuwa tunamishia mwanzo, ambaye alikuwa ni mfalme wa anga wa giza. Tulikuwa tunazaa matunda yake, na ndio maana tulikuwa tunatoa wivu, tunatoa chuki, tunatoa zinaa, tunatoa masengenyo, tunatoa kila aina ya matunda ya giza yasiyompendeza Mungu, yanayomchukiza Mungu. Lakini sasa sisi tuko ndani ya Bwana mwingine ambaye ni Kristo. Sasa tulipompokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ina maana anatuzamia sasa sisi tuwe kiumbe kipya, tuweze kutoa matunda ya tabia zake, utu wema, kiasi, uvumilivu, yale mambo yote ambayo yapo katika Galatia 5:23 na 24, anataka tuweze kuyaote, tuweze kutoa yale matunda. Atatusaidia kwa sababu yeye ni mwaminifu, ameahidi kutusaidia. Anataka ni moyo wako tu wa kumfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nyingine, kwa nini tunapaswa kuishi maisha matakatifu, kuwekwa wakfu binafsi na kumwambia wakfu hatuweki kwa watu wengi kama hivi. Wakfu unawekwa wewe binafsi na Mungu. Ni pale ambapo mimi binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwa napenda sana kutoa mfano huu. Binafsi, hata mimi huko zamani kuna wakati nilikuwa na maisha fulani yasiyompendeza Mungu, lakini kuna siku fulani ambayo nilimwambia Bwana, nataka kukuishia wewe. Naikumbuka siku hiyo, nilikwenda tu tena sehemu fulani, wala sikujali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikakuta watumishi wengi, tena siku nakumbuka natafuta watumishi wengi sana, nikazunguka kutafuta wokovu wa kumaanisha, kwa sababu niliona kama siku hiyo Bwana aliniambia sasa nakuchukua na nikikuchukua unaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilihangaika sana usiku mzima, sikuweza kupata usingizi. Kesho yake nikaanza kuzunguka, natafuta sehemu ya kumtafuta Bwana. Niliamua nikaanza kutembea na Mungu alivyo, nikakosa. Nikaanza kutafuta, nikaanza kuzunguka, nilizunguka, nikazunguka, nikazunguka, nikazunguka. Nikakuta mkutano mmoja. Bahati mbaya nakaa mpaka pale nashangaa, siku watu wanaita watu njooni, watu wanataka kumpokea Bwana tena kwa mara nyingine. Sikuona hata hiyo siku hiyo, ilikuwa ni siku ya mwisho. Sikuona hata mtu anasema hiyo sentence, hiyo kauli. Nikasema hawa watu mbona wasemi? Na mimi nimekuja mwenyewe kuweza kumfuata Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya ule mkutano huo umeisha, nilikwenda kuchukua hatua, nikawatafuta watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka siku hiyo walikuwa watumishi watu tofauti tofauti, madhehebu tofauti, Anglikana, mwingine wapi, tofauti tofauti. Nikamwambia mimi ni mwenye dhambi, sikujali sura ya mtu, Sikujali binadamu wa mtu, kwa sababu nilikuwa nasema kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watumishi waliweka mikono tu. Tangu siku hiyo, mwambie jirani yako, tangu siku hiyo, tangu siku hiyo, Mungu anataka ndani yako wewe.
Tangu siku hiyo, tangu siku Mungu anataka ndani yako wewe.
Na je, umedhamiria kumfuata yeye ili wewe kiumbe kipya aweze kukubadilisha? Usipokwenda ukaenda kwa mazoea, utabaki kwa kiumbe cha zamani, ingawa wewe unaishi na Kristo. Na ndio maana sasa utakuwa na Kristo wa mazoea. Na shetani anapokuangalia anajua kwamba wewe bado upo kwake, ingawa unaishi na Kristo. Hata kuzuia kuja kanisani, kanisani utakuja kama kawaida, lakini hutakuwa na mabadiliko ya kukataa dhambi, hutakuwa na nguvu ya kuiacha dhambi. Dhambi itaachwa pale ambapo wewe mwenyewe umeamua ndani ya moyo wako kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi, kwa kumaanisha. Pale tu lile tukio unaloliamua ndani yako ya kudhamiria, pale pale Yesu anajua wewe umeamua kwenda kwake. Shetani anajua umeamua kumkataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unamkubali, lakini wakati huo unataka dunia. Hapo bado Yesu anataka uende kwake mzima mzima, ujitenganisha kabisa. Yaani kama unahama jumla, unamfuata kwake jinsi alivyo maisha yako yote. Sababu nyingine kwa nini tunapaswa kuishi maisha matakatifu, kwa nini tunapaswa kuwa wakfu? Wakfu ni pale unapozabihu mwenyewe kumwishia Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu neno lenyewe linaamuru hivyo. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 17, neno la Mungu, kwa hiyo tokeni mkajitenge kwao, kwa kuwa mimi ni Mungu nami nitawakaribisha. Ulikuwa ni wito Mungu anaanza kutuambia, hata sisi anatuambia leo hii. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 17. Nafikiri ndio sura ya mwisho katika Wakorintho. Anasema hivi, Wakorintho wa pili katika huo mstari wa sura ya 6 mstari wa 17, ndio mstari wa mwisho katika sura ya 6. Anasema, kwa hiyo tokeni kati yao. Wakorintho wa pili sura ya 6 na ule mstari wa 17 anasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Kwa hiyo Mungu anataka watu wake waweze kujitenganisha, watoke, sio wabaki alafu waseme Mungu ninakutaka, uko pale pale na wale bado unagusa vitu vichafu, bado unashiriki, bado katika moyo wako upo umeunganika. Anataka utoke akuone umetoka, anataka uone umetoka Misri umeenda katika nchi ya ahadi. Anataka uchukue hatua na akuone. Anasema pale mtapotoka, mimi ndipo Mungu nitakuwakaribisha ninyi mje kwangu. Cha kwanza anasema tokeni, kwani hana uwezo wa kuwatoa, lakini anataka wewe mwenyewe useme toka, uanze kutoka, ukajitenge, sio tu utoke. Ukishatoka yanaambatana kwanza kujitenga na kila uchafu wa dunia hii na mfumo wa dunia hii, alafu anasema nitakukaribisha. Mahali pengine katika Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka unasema, mkinipenda, Bwana Yesu anasema mtazishika amri zangu. Alafu anaenda mbele zaidi, mimi na Baba tutakuja kukaa kwenu. Sasa ile andiko Wakorintho wa pili 6:17 anasema nami nitawakaribisha. Sasa ile Ufunuo 3:20 anasema tazama na kushauri, mtu akifungua mlango nitaingia kwake, nami akifungua nami nitakaa kwake, nitakula pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu ya mwisho, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kwa sababu Roho Mtakatifu, kwa nini tunapaswa kuishi maisha ya wakfu mbele za Mungu? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Yeye Roho Mtakatifu ni mtakatifu kwa asili yake. Yeye ni Mungu, tumemuona Mungu. Anakaa wapi? Anakaa ndani yako. Ukisoma ile Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16, Lakini kirudi nyuma kabisa, andiko tumesoma mwanzo Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo sura ya 6 mstari wa 19 na wa 20, maandiko mawili haya yote, Wakorintho wa kwanza 3:16 na Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20 yanazungumza, je, hamjui kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Yeye huwaonea wivu, sio kiasi cha kuwaonea wivu. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tunatenda dhambi na wakati huo huo sisi tunasema ni wa kwake, tunamfanya aone wivu. Wakorintho wa kwanza 3:19, hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu? Sio mlikuwa, mmekuwa. Ila tukumpokea, ninyi mmekuwa, mmefanya kuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Sisi Wakristo ni hekalu la Mungu. Sisi Wakristo, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo tuna wito wa kuishi maisha matakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Hatupaswi kumkaribisha Roho Mtakatifu wakati huo huo sisi bado tunatenda yale maovu. Ni sawa kutukanisha jina la Bwana Mungu wa majeshi, kwa sababu tumeona katika ile Wakorintho wa pili 6:17 anasema, kwa hiyo tokeni mkajitenge nao na kila uchafu, ndipo mimi nitapowakaribisha. Somo la leo linataka tuweze kuwa watakatifu katika mwenendo wetu wote. Kwa hiyo nikaribishe sasa, kama kuna swali lolote juu ya somo tulilosoma tunaanza nalo. Wiki ijayo pia tutaendelea na kipengele kingine. Tunatamani tuendelee kujifunza, jitahidi uweze kuwahi. Tunajifunza hivi, lakini kuna hatua, kuna ngome zinabomoka, ngome zinaharibiwa, unaanza kuona unaelekea Kanaani kirahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kuna jambo lolote lile ambalo pengine unataka kuuliza au hujaelewa au unataka kutoa jambo lolote? Karibu kwa dakika hizi chache tulizo nazo. Karibu. Kumbuka tuko darasani. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu, kupitia somo hili la asubuhi la kwa nini inatakiwa kuwekwa wakfu, Yesu limenifundisha mambo mengi na nimepata kuelewa zaidi kwamba kuokoka tu haitoshi wewe kuwa mtakatifu pasipo kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa mfano ni kwamba kuna watu wamempokea Bwana Yesu ila hawaishi maisha matakatifu na wapo mtaani. Watu wa design hiyo, kwa mfano wa kawaida, kwa sababu lengo pia la wokovu ni kuwafanya pia watu wengine wamjue Bwana Yesu. Kwa hiyo ni ngumu pia baada ya kuokoka na kuishi maisha ambayo hayapendezi Mungu, ni vigumu sana kuweza kuwahubiria watu wengine kwa sababu hauna utakatifu ndani yako. Mfano tu labda mwepesi, unaweza ukawa pia ni mtakatifu lakini bado upo kanisani. Mfano sasa, upo kanisani umeokoka, alafu aidha una hali ya uzinzi ndani yako, aidha unazini na mtu ambaye sio wa kanisani, ni mtu ambaye yupo nje. Yule mtu atajifundisha kitu gani kwako? Ni kwamba ni ngumu yeye kutoka kule kuja kanisani. Utakatifu ni kwa watu wote, sio kwa mchungaji, sio kwa wazee, sio kwa kiongozi. Hapana, utakatifu ni kwa ajili ya watu wote ambao wamempokea Bwana Yesu. Asante.
Amina. Maneno mazuri kabisa mbele za Mungu. Ni wito sasa sisi binafsi katika maisha yetu tuanze kutafakari. Tafakari maisha yako, tafakari namna baada ya maisha haya hapa duniani. Hatujui siku wala saa. Maana tunapaswa kuishi maisha matakatifu wakati wote na kujitenganisha kabisa na dunia. Siku ile ambayo parapanda itapokuja, Mwana wa Adamu atapokuja, atakuwa kama umeme.
Sauti ya parapanda itakapopigwa, wale watakatifu watapokuwa wameitwa na kutakaswa, wataisikia ile sauti. Je, wewe utaisikia ile sauti? Haya maisha duniani tunaishi tu kwa muda fulani, alafu tutaondoka. Kila mmoja tumeongeza miaka michache sana. Ukiangalia hapa, wengine wana miaka 20 na wengine 10 na wengine 20 na wengine 30 na wachache 40 na kuendelea ni wachache. Kwa shida kama utaishi miaka 70, 80, 100, bado miaka iliyobaki ni michache sana. Kwa hiyo mtu anaweza kaondoka akiwa mdogo, anaweza kaondoka akiwa kijana, anaweza kaondoka akiwa mzee, haijalishi. Lakini kubwa tu kwamba umeondokaje. Ukisoma katika ile Ufunuo sura 20 na ile mstari wa 11 inasema, kisha nikaona kiti kikubwa cheupe na yeye aketie, ambayo inasema mbingu na nchi na dunia vikaogopa kwa katika kumsogelea. Hii dunia tunaishi na mbingu tunaiona huko, vikaogopa kwa vikaogopa, alafu vikatoweshwa. Alafu Biblia inasema nini pale? Na vitabu vikafunguliwa. Vitabu gani hivyo? Vitabu ambavyo vilikuwa vinaonyesha matendo yetu tulikuwa tunaishi ya kila siku. Vitabu hivyo vitaonyesha siku ya leo, vitaonyesha mafundisho uliyosikia, vitaonyesha maisha uliyopita yote ambayo wewe ulikataa kuweza kuishia Mungu, kuweza kuishi maisha kumpendeza Mungu. Yatabaki kwenye vile vitabu. Alafu kitafungua kitabu kimoja ambao wateule wa Mungu waliokubali kuishi maisha matakatifu, ambao walikataa kujiishia wenyewe, wakabali kuishia Mungu, wakajitofautisha na kujitenganisha na dunia, majina yao yatakuwa katika kitabu cha uzima wa milele. Kile kitabu kimoja kitapofunguliwa, Biblia inaenda mbali zaidi, inasema patakusanyika watu wote ambao walishatangulia mwanzo na wengine waliotangulia mwishoni, wote wakubwa kwa wadogo, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, tutakusanyika mbele za Mungu tangu kuumbwa kwa mwanadamu aliyekuwa amezaliwa, kuanzia Adamu mpaka wengine wote waliokuja mbele, tutakusanyika pale, wakubwa kwa wadogo. Biblia inasema, na iwapo mtu yoyote hataonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, Biblia inasema atatupwa katika ile ziwa la moto na kiberiti, ambalo ndio lilikuwa limeandaliwa maalum kwa ajili ya shetani na watu wake na jeshi lake. Kwa nini uweze kufanana na shetani ambaye tayari ameshahukumiwa kwa sababu tu ya kukataa kuishi maisha yanayompendeza Mungu? Lakini pengine hatuishi kwa sababu tunaogopa kwamba kuna mwisho, kwa sababu tunataka kumpendeza Mungu wetu. Ile tu kwamba Mungu wetu tunataka kumpendeza, si kwa sababu tunaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tusimame. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua, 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 nikoje mbele zako, wanijua, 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 nikoje mbele zako, wanijua, oh, wanijua, wanijua, nikoje